Na leo hii natakiwa nimalize hiyo kazi bila kupoteza muda, bila kuchelewesha chelewesha muda tena. Natakiwa nimalize hiyo kazi ili niweze kurudi nyumbani haraka iwezekanavyo.
Hodi. Mama Rafa. Mke wangu. Hapa ndio nyumbani kwangu.
Hey, umekuja na mgeni. Karibuni.
Asante. Sasa mke wangu, nilikuwa natoka mara moja naelekea shambani. Naelekea kwenda kupandikiza ile majiwe ya mipaka kule mipakani mwa shamba. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipatie jembe ili kijana akanisaidia hiyo kazi hapa.
Sawa, mgeni karibu.
Jisikie kama uko nyumbani. Sasa mke wangu, kinachotakiwa hapa nyumbani ni usalama tu. Ila sitochelewa kurudi. Kwa naomba unitalishie chakula.
Haya, muwe na kazi njema.
Haya.
We Arafa, mbona mwangalia mgeni kwa macho makali?
Hapana mama.
Harafa, huyo kijana unayemuona hapo mbele yako ana matatizo makubwa sana, hivyo anahitaji msaada, inabidi umsaidie.
Mbona kama nina masiara na nguvu zangu, maana nina nguvu babu kubwa, alafu natembea kwa miguu. Hivi nipo serious kweli? Ngoja. Dada sikalilia wembe, acha ukamkate, maana ndo kwanza chupa imeamka na chai.
Hakika nimeamini kuwa mvumilivu siku zote hula mbivu na mpambanaji hachoki. Ili sufuria muda mrefu sana nilikuwa nikiitafuta. Siamini macho yangu.
Leo nimeweza kuliona. Basi bila kupoteza muda, natakiwa niichukue sufuria haraka iwezekanavyo na nilipeleke mahali husika. Na siku ya leo itakuwa ni siku yenye furaha na siku njema kiupande wangu. Nikishaweza kurudisha sufuria sehemu husika, naweza nikamuona dada yangu. Sufuria. Wewe sufuria, kwa nini ulikuwa unanisumbua sana kuweza kukupata? Ni muda mrefu sana umepita, nilikuwa nahangaika kukupata. Hivyo basi, kwa hakika bila kupoteza muda, natakiwa nikupeleke mahali husika.
Kwa safari hii nikimkosa jogoo lazima tetea nimpate, na nikikosa tetea pia hata kifaranga lazima nikikamate, maana hizi nguvu alizonigea mganga mara 10 ya zile dawa alizokuwa ananipa, maana nguvu zangu nazitumia mwenyewe. Ngoja nifanye mambo. Hii nzuri, hii lazima ilete majibu. Na hapa ngoja niwahi nyumbani nikacheki kwenye runinga yangu nione majibu yanapokuwa, na lazima nipate uhakika wa kila kitu na majibu yenye kueleweka, na lazima life jitu kwenye hii nyumba, maana siwezi kuchekesha kwenye mambo yangu, na atanisoma vizuri kama mimi ndo Kunzenza au nani.
Dibuti, nadhani eneo la mipaka yote nishakuonyesha. Kwa hiyo hakikisha kila sehemu ya mpaka unachomeka ile majiwe ya ushahidi. Nadhani umenielewa. Mimi acha nielekee upande wa kule, kuna kazi yangu nataka nikamalizie. Baada ya hapo nitakufuata kisha tutaondoka. Sawa? Hakikisha unafanya kazi kwa umakini mkubwa.
Naona muda umewadia kuangalia jambo langu nilolifanya, kama ule mtego umetimia au la. Lazima iliondoke jitu leo.
Life jitu na dawa haiwezi kuniangusha hii. Na huyu nishammaliza tayari. Kilichobakia vile vimbilikimo wawili. Kale katoto na kale kajogoo. Kanajikuta kana mikwala, kana nikunja kunja. Safari hii nakuja na mwendo kasi.
Karibu shoga yangu, karibu, jisikie upo nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Mbona kama vile sura yako haina furaha? Shida nini?
Yaani shoga yangu, yaani nakwambia mimi matatizo yangu yale yale na mume wangu. Yaani mume wangu nakwambia amekuwa mtu yani akija anatoka anaenda anarudi. Kila nikisema nikae naye niongee naye, yaani hataki hata kusikia. Yaani amekuwa mkali, yaani mpaka nashindwa kuelewa.
Yaani mimi nikupe pole tu. Na cha kushauri mimi, kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu sana, maana wenyewe unaingia kwenye ndoa hivyo. Je, mimi ambaye sijaingia kwenye ndoa shida kweli. Kwa hiyo cha msingi mimi cha kushauri ni kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu. Endelea hivyo kuongea na mume wako, unaweza kukaa sawa.
Sawa, hamna shida. Vipi mjomba anaendeleaje?
Mjomba wangu mimi nienda kwa mganga kama tulivyokutana siku ile pale. Nikwambia naenda kwa mganga. Nimeenda nimefika, lakini sasa nilipofika kwa mganga bwana, mganga kanifukuza kama mtoto mdogo.
Kwa nini?
Sijajua shida nini, lakini kanifukuza kama mtoto mdogo ninavyokuambia.
Basi sawa, hamna shida. Mi ngoja niende zangu nyumbani, maana huyu mwanaume akinikuta sipo kwa nyumbani anaanza kubwata.
Sawa.
Ngoja niondoke zangu niende nyumbani, tutaonana baadaye. Hapa nishapajua nitakuja.
Haya sawa. Haya sawa.
Haya.
Safari njema.
Haya.
Piga magoti. Piga magoti, nahitaji kukusaidia. Kwa sasa umeshapona na unaweza kuongea, ila hakikisha isiri, usimwambie mtu yoyote kama mimi nimekusaidia.
Kwanza mimi nashukuru sana, sikutegemea kama wewe ungeweza kunisaidia hivi. Kiukweli haya maradhi yalinisumbua kwa muda sana. Mjomba wangu kahangaika muda mrefu ila hakufanikiwa. Mpaka sasa inapofikia muda huu, mimi nilishakata tamaa ya kupona kabisa. Sikuwahi kwamba nitafikiria nitaweza kuongea tena. Na kwenye swala la kumwambia mtu na kuahidi, sitowahi kumwambia mtu yoyote kwamba wewe ndio umenisaidia. Nitatunza siri yako kama unavyosema.
Umeshaweza kumaliza hiyo kazi? Basi tunaweza tukaondoka.
Hii sufuria sio ile sufuria ambayo sisi tunahitaji. Sufuria tunahitaji sisi, wala sio hii. Kwa hiyo nilishakwambia toka hapo mwanzo, hakikisha unaipata sufuria ambayo tunahitaji sisi na ndipo tuletee. Sasa naona umekuwa mtu wa kutuletea masihara. Sasa nakupa nafasi ya mwisho, na endapo sipoitumia vizuri, basi dadako hautomuona tena. Mnatufanya sisi watoto wadogo. Hiyo sufuria msipoileta, basi na wewe tutahakikisha tunakupoteza kabisa.